Kubwa Mheshimiwa Rais wetu, kwa miaka yako 5 jimbo la viboko kama watoto wadogo. Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Rais wetu, ni tatizo kubwa sana, ni kuombe sana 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 tusaidie kwenye hili. Mlima tuko tayari kuutunza, lakini ikitokea hata mtoto kaingia viboko anavyopigwa, Mheshimiwa Rais utamhurumia. Mheshimiwa Rais, jimbo langu lina kata 21, mbele yako kuna madiwani 21 na tunakwenda kushinda wote. CCM oye! Jimbo letu lina vijiji 84. Mheshimiwa Rais, tunaomba maji. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie kwa kuomba kura za Chama cha Mapinduzi, kura za Magufuli, kura za Ashatu Kamsese, kura za madiwani wetu. CCM oye!
Haya, asante sana, asante sana mgombea ubunge Masawi oye! Kondoa oye! Ndugu zangu wananchi wa Masawi na Wanakondoa kwa ujumla, lakini naona pia tuna majirani zetu kutoka Babati wamekuja hapa. Napenda niseme kwa dhati, nashukuru sana kwa makaribisho makubwa niliyoyapata katika mkoa wa Manyara, na jana tulifanya mkutano pale Babati. Nimeelewa na najua ujumbe umefika kwa wapinzani wetu. Namshukuru pia mgombea ubunge wa Babati aliyepita bila kupingwa, na bahati nzuri yuko hapa na sisi na wagombea ubunge wengine. Lakini nimesimama hapa ndugu zangu kuwaomba, ndugu zangu wa Kondoa, Mheshimiwa Ashatu Kijaji mlipomchagua miaka 5 iliyopita, sikutaka hata kumfanizia majaribio. Nilijua mmechagua jembe, nikamteua moja kwa moja kumpeleka kwenye wizara kubwa kuliko wizara zote, Wizara ya Fedha, na kwenda kuwa naibu waziri pale. Amefanya kazi kubwa, amefanya kazi kubwa sana. Mnafahamu wakati tunaingia madarakani 2015, makusanyo ya fedha kwa mwezi yalikuwa bilioni 850. Leo makusanyo kwa mwezi ni trilioni 1.5. Ni pamoja na kazi nzuri ya Kijaji. Miradi mingi ambayo tumeifanya ikiwa ni pamoja na kumaliza huu mradi wa barabara. Ninyi wananchi wa hapa Masawi mnafahamu jinsi barabara hii ilivyokuwa ya mateso. Hata pale chini magari yalikuwa yanakwama. Nasema uongo? Ukiteremka kule chini pale tena pa magari yalikuwa yanakwama. Wananchi wa huku tulikuwa kama watumwa. Ukitaka kwenda Babati ni shida, ukitaka kwenda Dodoma ni shida. Ninyi ni mashahidi. Inawezekana watu wengine wameshasahau, na inawezekana wengine wamepita wakasema hii miundombinu ni ovyo, sio maendeleo. Lakini ninachotaka kuambia ndugu zangu wa Masawi na ndugu zangu wa Kondoa, tumetoka mbali. Wasione vyaelea vimeundwa. Mateso ya wananchi wa huku mimi ninayajua. Mimi nilikuwa waziri wa ujenzi, ninafahamu mateso ya wananchi wa huku. Mkoa huu wa Manyara, mkoa wa Dodoma na mkoa wa Iringa ulikuwa hujaunganishwa kwa barabara ya lami. Na hii ndiyo barabara inayoitwa The Great Northern Road inayotoka Cairo mpaka Afrika Kusini. Lakini kilomita 261 za hapa na kilomita 261 kutoka Dodoma kwenda Iringa hazikuwepo. Tumetoka mbali. Unapotengeneza barabara, maana yake umetengeneza miundombinu. Nimeona mabadiliko yalivyo. Nyumba zimeanza kujengwa nzuri, tukaleta na umeme. Na nataka kuambia kuhusu swala la umeme, kuna vijiji bado havijapata umeme. Na wahakikishia ndugu zangu, Wa Masawi, na hili nasema kwa dhati. Jana Babati nilizungumza, tumepeleka umeme katika vijiji 9,700. Tanzania nzima vimebaki vijiji 2,500. Kondoa vimebaki vijiji nafikiri ni vichache tu sana, bado vijiji 42. Nataka niwahakikishie hili wala sio tatizo. Tutapeleka ndani ya miaka 5, na inawezekana isifike hata miaka 5, labda miwili mitatu, tutakuwa tumemaliza vijiji vyote vya Kondoa kuwa na umeme na vya Babati na vya Bugoma. Ninachowaomba mniletee kijaji. Ninachotaka mniletee madiwani hawa wenye kata hizi 21, si ndio? Ili tuje tushirikiane kutengeneza bajeti ya pamoja kwa ajili ya maendeleo ya maeneo yetu. Tunataka nchi tuipeleke mbele. Najua mna matatizo ya maji, hilo nalo tutalishughulikia. Nafahamu vipo visima viwili, lakini havikidhi mahitaji kulingana na idadi kubwa ya wakazi. Tutachimba visima vingine. Mtuachie ili tukapange mikakati namna gani ya kuleta maji. Sasa nyingine, waziri nitakayemteua wa maji, mambo mengine ni ya kufikiria tu. Kama barabara hili lote lina madaraja, yale madaraja yanapitisha nini? Madaraja yanapitisha nini? Kwa hiyo saa nyingine wataalamu wangu ni kukosa busara za kupanga na kufikiria, kwa sababu ukichukua madaraja yote haya yanayokusanya maji ukayaelekeza sehemu fulani, ukachimba bwawa likawa na maji mengi, halafu ukaleta umeme, umeme upo, ukafunga mota, ukapeleka juu, ukatengeneza tanki likasupply maji, hatutakuwa na maji. Lakini wataalamu wangu saa nyingine, na mimi hili nalisema kwa uwazi, wanashindwa kufikiria nje ya boksi. Wanashindwa kufikiria nje ya boksi, kwa sababu ukileta katapira, maburdoza, excavator ambazo sisi ndio tumezitumia kutengeneza hili barabara, ukaenda kwenye bonde linaloleta maji mengi, ukaziba tuta, maji yatakapokuwa yanakuja hayatapitiliza, yatajitenga pale. Utakuwa na paka karibu na kaziwa mle, mifugo yetu itapata maji, sisi ubinadamu tutapata maji. Anayetaka kuogelea ataogelea, anayetaka kufuga samaki utapandikiza mle, maisha yataenda. Na ndiyo maana nimejipanga katika awamu nyingine, mkinichagua niende nikawaamshe hawa wataalamu wangu waanze kufikiria nje ya box. Ndiyo maana ninawaomba mniletee wakina Shantu, mniletee madiwani, ili tutakapokuwa tunaleta mapendekezo wasiyapinge. Ukiweka wale wanaopinga kila kitu watapinga. Hata ukimwambia huyu mwanamke mzuri oa, atapinga. Wao kila kitu ni kupinga. Ukileta vituo vya afya watu walikuwa wanapata shida, atapinga. Tunataka tuongeze vifaa kwenye vifaa vyetu. Kwenye kituo cha afya cha hapa kwa mfano kimejengwa kwa karibu milioni 500, si ndio? Tunataka katika miaka 5 inayokuja tulete madaktari, tulete manesi, ikiwezekana tulete hata x-ray au vifaa vya kufanyia operation hapa. Mnanielewa ndugu zangu wa Kondoa? Mnanielewa? Ningekuwa nafahamu Kirangi ningepiga Kirangi hapa. Nafahamu kuna ombi la kukamilisha ujenzi wa shule ya Shikizi na Alagwa ili iweze kusajiliwa. Ninafahamu kuna ombi la kukarabati jengo la mama na mtoto kwenye zahanati ya Masawi. Ninafahamu kuna malalamiko dhidi ya unyanyasaji unaofanywa na maofisa wa TFS kwenye msitu wa Salanga pamoja na misitu mingine inayozunguka. Niliunda tume Ya mawaziri na hapo walizunguka. Naomba mniachie japo tuliyoyatolea uamuzi. Kwa mfano, katika tume ile palikuwa na vijiji vilivyokuwa kwenye hifadhi zaidi ya vijiji 920 tuliviacha vikaendelea kuwa vijiji. Sasa mambo yote hayakuisha, bado kuna changamoto ya baadhi ya vijiji vikiwepo na hizi changamoto kwenye eneo hili. Naomba mniachie nipate ushauri vizuri kutoka kwa wataalamu, kwa sababu ninafahamu ukweli kwamba msitu tunahitaji. Tusipokuwa na msitu huu, maana yake nini? Maana yake hata mvua hazitanyesha. Maana yake hatutapata mavuno tunayoyapata hapa. Hapa tunapata maji na mavuno ya kutosha kwa sababu msitu huu unavuta maji. Sasa ni lazima tuangalie katika sehemu zote. Tunahitaji kuni, tunahitaji mahali pa kuchungia. Lakini je, tukiruhusu kila mmoja aende akachezee kwenye msitu huu, utabaki? Ni lazima tuelezane, mbona huku nyuma huku hakuna misitu? Kwa sababu hata huku palikuwa na misitu miaka ya nyuma. Mimi hii barabara naifahamu sana. Kule tumemaliza, sasa tunapalilia huku. Ndio maana haya mambo yote mawili yanategemeana. Mimi nimekuja kuomba kura, lakini pia napenda kusema ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Lakini pia watu wataalamu wangu wa TFS, uwezo kumshika mtu kaanza kumtandika viboko, hilo nalo ni kosa wanalifanya. Sasa kwa sababu kuna vyombo vya sheria, akijichukulia sheria na kuanza kumtandika mtu kiboko, hilo nalo halifai. Na ndiyo maana ninasema ndugu zangu wa Masawi, hebu mniachie hili nilifanyie uchambuzi vizuri. Sawa ndugu zangu, kuna majibu mengine hayahitaji kwa papo kwa papo. Unaweza ukakosea, na naweza nikasema sasa hamieni humu kwenye pori, haliwezi likakaa hata miezi 5 hili, litakatwa, litaisha. Misitu hii ya asili itaanza kutengeneza mkaa. Baadaye tutakosa mvua, tutaanza kusema mvua hainyeshi. Sisi tutakuwa wa kwanza pia kulia. Mnanielewa ndugu zangu? Lakini ninafahamu kweli mahitaji yenu. Na saa nyingine ukikaona kapori kama hapo unakatamani. Unakatamani tu, yani ukiangalia Lakini sheria ni sheria, napo ni lazima tujifunze kuheshimu sheria. Kwenye Biblia kuna amri 10 za Mungu. Usiue, usizini, usitamani mwanamke asiye mke wako. Kwani huko hawawatamani wanawake hasa wale weupe? Bado wanafanya dhambi. Nasema uongo? Kwa hiyo huu msitu nao umewekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tutaangalia ni namna gani tutaweza kusaidia ili wenye msitu uendelee kubaki, lakini na wananchi nao wafaidike na msitu huo. Masawi oye! Kuna haja ya kuongeza kasi ya usambazaji umeme. Hili nimeshalisema, wala msiwe na wasiwasi. Kuna mgogoro kati ya pori la akiba Mkungumerwa na wananchi wa kata 14. Na hili ndio limezungumzwa na mheshimiwa mgombea ubunge. Nimesema nitalishughulikia kwa sababu nimesikia hata watu walivyokuwa wakichunga ng'ombe kando kando, wale watu wanawasombea mle ndani. Sasa hiki hapana. Ndio maana nasema mniachie hili, ndio itakuwa kazi yangu ya kwanza kushughulikia mtakaponichagua. Ndugu zangu, nimepita hapa kuwasalimu na kuwaombeni kura. Wangapi watanipa kura? Wangapi watanipa kura? Na itakuwa siku ya mapumziko. Ninawaomba ndugu zangu wa Kondoa na wote mlioko hapa, mkanipe kura ili mnipe nguvu ya kufanya kazi tena katika kipindi cha miaka 5. Ninaomba mtakaponichagua mimi, mnipe nguvu pia za kumchagua Mheshimiwa Ashantu Kijaji. Wangapi watampa Ashantu? Ninawashukuru sana. Lakini nataka pia ili Swala zima likamilike la maendeleo, mniletee waheshimiwa madiwani hawa. Mtawachagua madiwani hawa? Wangapi watawachagua madiwani hawa? Basi ndugu zangu, ninawashukuru. Mungu awabariki sana, awatunze, awalinde katika shughuli zenu. Siku zote tuwe naye na siku zote tumtangulize Mungu katika uchaguzi huu, tutunze na amani yetu. Ninawashukuru sana, asanteni sana kwa makaribisho.